Hawa mbuzi hawa nisipowafanyia mchezo wataniacha huku miaka mingi. Inabidi nijidai kama nimechanganyikiwa, alafu nione jinsi watakavyokimbizana. Hakuna mtu akuja kunitoa. Amina, nikikaa hapa nikijidai kwamba nina akili timamu watanipeleka pabaya. Sasa akili inabidi ifanye kazi haraka haraka. Nikifanya mchezo na hawa, naweza nikakaa huku muda mrefu, kwa sababu Samira ni kimbelembele. Najua atapeleka ofisini kwamba nimechanganyikiwa na watu wataanza kunionea huruma, watanisaidia. Yaani sasa hivi ni kuchanganyikiwa tu, nimechanganyikiwa tu. Nitaita mpaka misukule humu ndani, nakwambia nitaita mpaka wenda wazimu humu ndani. Amina, lazima nitoke huku ndani, nitakaa mpaka lini? Sitaki kuzeeka na kuota mvi za nyusi nikiwa humu ndani. Wakati mwingine usipokuwa na techniques lazima uharibikie mahali, na mimi sitoruhusu kuharibikia mahali, kwa sababu mimi Amina nina akili timamu kwenye kichwa changu. Hiki kichwa kinafanya kazi kwa haraka sana. Sasa kwa nini niharibikie mahali? Unajua wakati mwingine ukiziendekeza hizi mbuzi zinaweza zikakufanya ukachanganyikiwa na ukawa kama mwenda wazimu. Sasa kwa nini niwe mwenda wazimu wakati naweza nikajiokoa mwenyewe? Na njia ya kujiokoa mwenyewe ni kuwazebuka, yaani ni zebuka tu. Nikigeuka hivi ni zebuka, hata kama ni kulia kama ndama mee ntalia.
Hivi wewe kila saa umekaa hapo tu, umekaa tu hapo, yaani mimi ndo nishughulike eh? Una kazi ya kula tu. Unajua wakati mwingine Otto anajitafutiaga matatizo. Huyu ni mtu gani ambaye hafanyi kazi? Yaani ni kula tu. Wewe ujue na kufanya kazi, si umekuja we ni mke wa Otto? Ndani kuna vyombo huku ambavyo umekula navyo. Unategemea nani akuoshee wewe mshenzi? Unategemea nani akae hapa na kudekia nyumba eh? We mwenda wazimu nini? Alafu tabia ya kulala kwenye makochi uache, unaniharibia makochi yangu. Sawa, utakuwa unalala chini, nisikukute hapo kwenye makochi.
Hivi we mwanamke, we ni mwenda wazimu? We ni mwenda wazimu nikuulize eh? Yaani mimi nije kwa mume wangu alafu utake mimi sijui ni oshe vyombo, sijui ni deki, sijui nifanye kitu gani? Wewe uko wapi? Mimi house girl nimekwambia mimi nafanya majukumu ya mke bwana wewe. Hayo majukumu mengine utafanya wewe. Fatuma Kibadule sifanyi kazi kama hizo ndugu yangu. Mimi Fatuma Kibadule pambe, tena pambe kweli kweli, niko hapa kumlea mwanaume eh? Haya makochi unataka niondoke? He, nikiondoka hapa kwenye makochi ndugu yangu, nakuja pale kitandani tunalala watatu. Nimekuonea aibu tu. Nikasema wacha nikuachie kile kitanda ujipashepashe baridi eh? Utoe baridi uweke joto. Sasa naona pembe zinakuzidia, si ndio? Pembe zinakuzidia Fatuma Kibadule, nikiamua kubadilika hapa, unafikiri pale utakaa? Utakaa wapi? Nikuulize, utakaa wapi? Unanijua mi Fatuma Kibadule vizuri, nitakuvuruga wewe kama uji wa mahindi mabichi wewe eh? Una vizuri unavyonatanata, yaani utanata shoga yangu, utanata.
Kwa umechanganyikiwa, uje wapi? Kwenye kitanda changu mimi na Otto? Uje kwenye kitanda changu? Hivi kweli una akili timamu wewe msichana? Nahisi hiyo kichwa chako kama sio kizuri vile, nahisi umeanza kuchanganyikiwa vile. Fatuma Kibadule, usifikiri kwamba utanibebabeba tu, na siwezi kukubali. Nina haki zangu. Nimekaa na Otto zaidi ya miezi 6, kwa hiyo mimi ni mke wake halali. Wewe mwenzangu, sijui ni ausigeli, sijui ni kitu gani ambacho kimekuleta humu ndani. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, hapi kwa uzuri huu, kwa nini unapigana na huyu ng'ombe, huyu mbuzi eh? Unajua nikikuangalia hivi naona kama zimwi, sijui kitu gani vile. Unajua wakati mwingine yaani nikikuangalia sijui nakufananisha na watu wa kale vile.
Nikwambie vipi dada, usinifananishe na watu wa kale, nifananishe hata kinyago ulichokichonga mwenyewe, lakini kinakutisha bi mkubwa. Sikiliza nikwambie sasa, kuanzia leo hii we utalala kwenye makochi, mie nitakuja nitalala na mume wangu eh? Otto mume wangu, hiyo miezi 6 mi sielewi, miezi 8 sielewi, wala mwaka mzima sielewi. Ulikuwa kindergarten dada, umekuwa sekondari sasa, sijui waenda chuo, sijui chuo, sijui wapi, sijui wasomea nini. Wacha kuntisha wewe eh? Upo mimi na Wanja tumepaka miezi 6 na bado siwezi kusema Wanja kitu changu. Upo ah? Mimi na lipstick tumejuana miaka na miaka eh? Mimi na Shadow tumejuana miaka mingapi?
Lakini bado nahitaji kurembuka zaidi. Kila siku mambo yanabadilika na vitu vipya vinakuja. Sasa dada, wewe endelea kunichanganya. Fatuma Kibadula utanijua vizuri taratibu tu, yaani nikimkamata Oto kama sasa hivi anavolia ataita maji mma.
We Rebeka, umeniamshia nini eh? We una shida gani? Mbona umeniamsha usiku huu? Unataka kuniambia nini? Unajua Rebeka, eh? Wasi nilikuwa nakuongelesha mchana ukanunia, alafu baadaye ukaanza kuniuliza maswali nikakwambia njoo muombe msamaha shangazi. Mimi sio shangazi, mimi ni Imelda. Na mimi nataka nilale, mimi nina usingizi, nimechoka. Wewe unasemaje kwani? Mchana nilikupa nafasi ya kuongea na mimi vizuri, lakini hukunisikiliza. Unaniamshia nini? Unasemaje sasa?
Wewe unalala nini? Mimi shangazi si nimeongea naye kama ulivyonishauri, ndio maana nikaja kwa mwalimu wangu. Shangazi amenisamehe. Nilikuwa nikaolewe sana. Ningeenda kijijini. Unakijua kijiji chetu sisi. Yaani siku hiyo nimekuja, watu walijaa kwenye madirisha. Sasa hivi wangejaa mpaka kwenye mabati. Ndio maana nimekuja, mwalimu umefanikiwa. Wewe ukinifundisha vitu nafanikiwa. Nilikuwa nimekuja kusema asante mwalimu wangu. Asante mwalimu wangu. Kesho sasa nitakupikia liugali likubwa. Liugali ligumu. Ugali ligumu litakaa huko tumboni. Wewe utaliona tu lile ugali likikaa huko tumboni kwa muda mrefu. Litakuwa limepikwa na mimi Rebeka. Rebeka Simeon. Babangu ndio hivyo anaitwa. Na yeye ana kichwa kikubwa anasikia.
Haya sasa, nenda kalale. Shangazi si amesha kusamee. Kalale chumbani kwako huko. Mi nataka nilale zangu huku. Nilikuwa nimeshaanza kujenga gorofa langu, ukalibomoa. Hilo gorofa langu utanilipia. Lilikuwa ni lizuri. Lizuri kweli kweli. Yaani mimi mwenyewe ningeishi huko. Kulikuwa kuna maua, kulikuwa kuna nilikuwa na gari zuri. Wewe ukalichukua. Nipe gari langu huko ndotoni. Yaani wewe Rebeka wewe. Aya, mimi nimefurahi shangazi kakusamee. Asinge kuondoa, shangazi yangu namjua, ana roho nzuri. Kama yeye mwenyewe.
Kumbe ulikuwa unajenga gorofa. Na mimi naenda kujenga la kwako. Mimi nanunua ndinga. Nanunua ligari likubwa. Likipita kwenye ndoto, yaani linakanyaga ubongo. Acha mchezo. Alafu mimi nataka pesa nyingi kwenye ubongo. Lazima leo nijenge mapesa. Nijenge mapesa. Na kesho asubuhi nikiyachukua, naenda kununua lijumba likubwa, naenda kununua mavitumbua. Si hizo pesa kwa nini si zinafaa kutoka? Si zinafaa kutoka? Nataka nizichukue na mimi. Kwani ujenge gorofa mwenyewe? Na mimi sasa hivi nataka nifanane na wados. Wados.
Hey. Wacha nikwambie, wewe ulikuwa rafiki yake Amina. Amina uko jela, amechanganyikiwa. Vitu ambavyo anaviongea Amina sio vya nchi hii. Yaani Amina anataja mapaka, mapanya, sijui vitu gani. Yaani wao ndo marafiki zako. Yaani Amina anaendesha magari. Yeah, au magari anayoendesha hata sijui kama atakuja kuyanunua. Yaani amechanganyikiwa, amekuwa ni mwendawazimu kabisa. Yaani nilijua tu Amina akienda kule jela, yaani lazima hiyo kichwa iruke. Na sasa hivi sikufichi, ile kichwa imeruka. Yaani imeruka, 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 imeruka huko kabisa. Nendeni mkamsaidie. Sijui huko kwao, sijui ni wapi. Yaani mimi ningekuwa huko kwao, ningeenda kuambia tu wakamsaidia Amina. Amina anakaribia kujinyonga kule. Hey, jela jamani. Hey, nimempelekea chai. Ya ile chai unafikiri hata anaweza kunywa? Ile chai hata Amina hawezi kunywa kabisa, wala kushika kile kikombe hatoweza. Ile chai nahisi wanakunywa wale ambao wako pale, mapolisi, maafande. Maana namna ambavyo wapo naye. Yeah, Amina jamani, Amina kichwa chake kimeisha. Yaani Amina maisha yake yameisha jamani, nashangaa sana. Hey. Hivi wewe mbona una kimbelembele hivyo? Mbona una kimbelembele? Kama umemwona anachanganyikiwa si ukamsaidia? Si rafiki yako? Hivi wewe unajidai unamjua Amina sana. Mimi nimekaa na Amina miaka 12. Ni mwenda wazimu hivyo hivyo. Hajawahi kuwaga na akili timamu. Sasa unachoshangaa ni kitu gani? Amina unajua alivyokuwa ni msanii? Hiyo inaweza ikawa ni njia anatumia ya kutoka gerezani. Unataka nikamsaidie? Nikamsaidie nini? Kutumikia kifungo chake. Kwa nini usiende wewe kama ni rafiki yake mzuri na ni rafiki wake wa kweli? Gabriele, huwa sifanyaki hizo kazi. Tena unisamee kabisa. Kabisa, niachana na mimi. Manake kila wakati una kazi ya kunifata.
Mimi sio rafiki yake pekee, hata wewe ni rafiki yake. Nenda kamsaidie. Umesikia we kimbelembele?
Jessica, umefanikiwa ama kuna mahali ambapo unahitaji msaada wangu? Kama upo nije nikusaidie, naweza nikakusaidia kitu chochote ambacho unachokihitaji. Sijui umeliona, maanake yani mimi tokea nikae kule sielewi, yaani nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu usipoliona sasa tutafanyaje? Yule mteja atatuelewa kweli Jessica? Naona kama yule mteja ni mkorofi kidogo.
Gabriela, usijali, najaribu kulishughulikia hapa, mambo yatakuwa sawa, wala hata usiwe na wasiwasi, kila kitu kitafanya kazi vizuri kabisa. Nimeshaanza kupata, kwa hiyo usiogope. Ngoja tujaribu kama tunaweza tukasevu mpaka tukalipata lote, na nikishamaliza nitakuita. Niache kwanza nikae mwenyewe ili akili yangu iwe imenyooka. Tukiwa tunazungumza hivi Gabriela, unajua kabisa sitoweza kufanya kazi. Naomba uende, alafu mimi nilitafute hilo faili kwa utaratibu. Sawa Jessica, ngoja basi na mimi nikapambane kule. Haya, ngoja nikuache ufanye kazi, lakini usisahau kunywa chai, maanake na wewe ukiwa unafanya kazi vitu vingine uwaga unavisahau. Haya basi. Yaani huyu mtoto aitiaje kwenye maisha ya mtoto wangu Larry, alafu anataka nimsahau tu Larry. Upendo wa Larry umeenda wapi kwa mama? Larry anatakiwa ampende mama yake kwanza kabla hajampenda mtu mwingine yoyote, eh? Yaani anataka ampende, eh? Inabidi huyu mtoto nimweke sawa, kwa sababu siwezi kugawana upendo wa mtoto wangu na mtu yoyote. Eti Andrea anampenda Andrea, eh? Andrea ni mzazi wake, yaani zawadi na kila kitu ni kumpelekea Andrea tu. Hawa wakishaoana, ina maana mimi mama mtu nitakuwa sipati kitu, na siwezi kuruhusu hiyo, wala hata siku moja siwezi kuruhusu. Naruhusije, ha? Wasichanganye mimi. Hawa mabinti wa siku hizi hata wajui kuwafikiria wazazi wa watoto ambao wamewalelea mume.